Halo, karibuni tena katika channel yako ambayo unaweza kujifunza Kijerumani kwa Kiswahili. Mimi ni mwalimu wako Rashman. Leo hii nimekuja kukamilisha somo letu la saba. Somo la saba linaweza kufundisha kitu kinachoitwa positive article na negative article. Ikiwa kama ndiyo kwanza unaangalia channel hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification ya moja kwa moja kuendelea na masomo yetu haya ya kujifunza Kijerumani. Leo hii utakuja kujijua jinsi gani unaweza kufanya positive na negative article. Somo lako la sita lilikufundisha jinsi gani ya kutaja nomino. Leo hii utaweza kutaja kitu kinachoitwa positive article na negative article, jinsi gani unaweza kuikataa nomino na jinsi gani unaweza kuikubali nomino. Sasa basi, leo hii positive article ni article ambayo inakufahamisha wewe jinsi gani ya kuweza kukubali ile nomino yako, lakini negative article ni kitu ambacho kinachokuweza kukufahamisha wewe kukataa nomino yako. Sasa kwa Kiswahili unaweza kusema hichi ni kiti, lakini kwa kukubali, lakini kwa kukataa utasema hichi sio kiti. Ndicho hicho ambacho leo sisi tunataka kukikamilisha na kuweza kujua jinsi gani unaweza kukataa nomino kwa Kijerumani. Sasa basi, katika somo lako hili ambalo lina der, die na das, hizi ni article zako ambazo unazijua kwamba ni positive article. Ni positive article ambazo zinakubali jinsi gani unaweza kukubali nomino yako. Somo lililopita lilikufundisha jinsi gani unaweza kukubali nomino, lakini leo hii inakufundisha jinsi gani unaweza kukataa nomino. Tuliweza kufanya mifano ya article katika somo lililopita, lakini nitatoa mifano tena hapa ili kuweza kuweka mifano sahihi ya kuweza kukataa katika kuweza kukataa negative article yako. Angalia kwa makini sana ili uweze kunufaika na hili somo lako la saba. Haya, der, die na das. Hizi ni article ambazo zinakubali, lakini der tumesema ni article ya kiume au yenye sifa ya kiume, lakini je, yenye kukataa itakuwaje? Na vile vile die yenye sifa ya kike, je, itakayokataa yenye sifa kike itakuwaje? Na vile vile das ni ya neutral, je, ya kukataa neutral itakuwaje? Kwanza tuangalie jinsi gani zinavyokuwa hizi positive na negative article, kisha tutapata mifano yetu ili kuweza kukamilisha somo letu la saba. Sasa der mwenzake hapa anakuwa ni kein. Huyu kein ni negative article ya wapi? Negative article ya yenye sifa ya kiume. Kwa hiyo hapa chini tutaandika M, tunamaanisha ni masculine. Unapokataa kitu chenye article ya der, basi kukataa kwake utaweza kukataa kwa kein. Utaweza kuona mifano baadaye inavyokuja. Sasa die article yake ya kukataa inakuwa ni keine. Die article yake ya kukataa inakuwa ni keine. Hapa tutaandika F kwa kumaanisha kwamba hii ina sifa ya kike. Kwa hiyo unapoona article yako yenye sifa ya kiume, yenye sifa ya kike, yenye sifa ya neutral, na huku unakataa kwa vile vile kwenye sifa zile zile. Kwa hiyo das article yake huku ya kukataa itakuwa ni kein, ambayo sawa sawa na kein ya mwanzo. Hii tutaandika ni neutral. Kwa hiyo hapa umeona jinsi gani ya negative na positive article zako zilivyo. Sasa angalia mifano ili kuweza kukamilisha jinsi gani unaweza kukataa au na kukubali nomino yako. Kwa mfano positive, tuliweza kusoma mfano wa der. Mfano wa der tulisema kwamba das ist der Stuhl. Tulisema das ist der Stuhl. Hichi ni kiti. Der Stuhl imeonyesha kwamba jinsi gani ya positive article yako imekubali kwamba hichi ni kiti. Das ist der Stuhl, manake hichi ni kiti.
Je, tunawezaje kukataa katika negative article ya kitu chenye sifa ya kiume der? Sasa angalia jinsi gani unaweza huku kukataa. Kukataa kwenye sifa ya kiume tutasema das, angalia vizuri, tutasema das ist kein Stuhl. Das ist kein Stuhl. Umeona hapa tuna das ist der Stuhl, lakini huku tunasema das ist kein Stuhl. Der Stuhl maana yake ni kiti, kein Stuhl maana yake sio kiti. Kwa hiyo ukisema das ist der Stuhl ina maana hichi ni kiti, lakini ukisema das ist kein Stuhl maana yake kwamba hichi sio kiti. Kwa hiyo unapokataa unakataa kwa negative article, unapokubali unakubali kwa positive article. Usikatae kwa kitu chengine chochote wakati unakataa nomino yenye article. Nomino yenye article inakubali kwa positive au inakataa kwa negative. Kwa hiyo article hizi moja ikikaa moja inaondoka, na moja ikikaa moja inaondoka. Tumefahamiana vizuri? Usikubali kukataa kwa aina nyingine yoyote wakati unapotamka positive na negative article. Kwa hiyo hapa imekufahamisha wewe kwamba nomino inakataliwa kwa negative article. Tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili unasema kwamba tunatoa mfano wa die kwa kusema das ist die Hose. Das ist die Hose. Manake nini? Das ist die Hose manake kwamba hii ni suruali. Das ist die Hose, hii ni suruali. Kwa hiyo tunataka tukatae sasa, hii siyo suruali. Unakataa vipi? Unaweza kusema das ist keine. Umeona kwamba tunakataa kwenye sifa ya kike, kwa hiyo unasema keine. Das ist keine Hose. Kwa hiyo unasema das ist keine Hose. Tumekubali das ist die Hose, hii ni suruali, lakini unakataa kwamba das ist keine Hose, maanake kwamba hii siyo suruali. Kwa mfano kaja kukuuliza mtu ist das die Hose? Unamwambia nein, das ist keine Hose. Hapana, hii sio suruali. Kwa hiyo kwa kukubali utasema ja, lakini kwa kukataa utasema nein. Kwa hiyo ukisema ja itabidi uweke positive article, ukisema nein itabidi uweke negative article. Kwa hiyo positive article inakwenda na ja, manake yes, na negative article inaenda na nein. Kwa hiyo hapa ikiwa kama huoni vizuri, nitakuwekea baadaye jinsi gani ya kuweza kuweka hiyo 9. Lakini hapa tutaweza tukaiandika hapa 9. Kwa hiyo hii negative article inakwenda na 9 na positive article inakwenda na ja. Kwa hiyo ukisema ja utasema das ist die Hose, lakini ukisema nein das ist keine Hose. Kwa hiyo hapa tunakataa na kukubali kwa mujibu wa positive na negative article zetu. Tuangalie mfano wetu wa das. Mfano wa das, kwa mfano naandika das ist das Auto. Das ist das Auto. Manake nini? Hii ni gari. Das ist das Auto, hii ni gari. Lakini tukatae kwamba hii sio gari. Tunakataa vipi? Tunachukua negative article ya neutral. Kwa hiyo tunasema das ist kein Auto. Das ist kein Auto. Kwa hiyo tumeweza kukubali das ist das Auto, lakini tumesema das ist kein Auto. Na article zako hizi der, die, das, na vile vile kama ulivyosoma mwanzo kwamba ein, eine na ein, na huku tunasema kein, Keine na kein. Kwa hiyo hakuna utofauti wowote. Sasa umeona mifano yako jinsi gani unaweza kukubali na kukataa negative article yako. Nomino yoyote unakubali kwa positive article na nomino yoyote unakataa kwa negative article. Kuwa makini sana jinsi gani unaweza kuikubali na kuikataa nomino yako kwa mujibu wa kutumia article zako. Nadhani umenielewa vizuri sana katika somo hili letu la saba kuja kubainisha baina ya positive na negative article. Kama unaendelea kujifunza Kijerumani, usisahau kujiunga na grupu lako la WhatsApp kwa kuweza kuuliza na kuweza kupata mazoezi ya ziada. Karibu tena katika kujifunza lugha ya Kijerumani na Rashman. Asante sana, asante sana na karibuni tena.